Leo. Thank you for locating us this morning, dear Lord. Asante Bwana kwa kutuona asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetuona asubuhi ya leo. Katika hali zote Bwana wewe umetuona. Tunakushukuru Mfalme wa Wafalme, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Hakika Bwana, kama siyo wewe, shetani angelikuwa ametuangamiza. Lakini kwa sababu Bwana umetuona, ndipo asubuhi ya leo Bwana tunaweza kuja mbele zako kwa furaha, kwa kujua kwamba wewe umetuona. You have located us this morning, dear Lord. We thank you, Jesus, because were it not for you, Lord, the devil would have consumed us. But because you have located us this morning, dear Father, we are here to celebrate your goodness because you have located us, dear Lord. Bwana umetuona, Mungu umetumulika, mtakatifu wa takatifu. Shetani ametuandama, juma hili ametega mitego mingi, lakini kwa sababu Bwana wewe umetumulika, Bwana umetuona, ndiposa asubuhi hii ya leo hata taweza kuja mbele zako kwa furaha, kwa sababu Bwana umetuona. Haleluya, haleluya. Bwana tunakushukuru. Asante Bwana kwa kutupenda. Asante Bwana kwa kutupenda. Asante Bwana kwa kutupenda. Asante asubuhi hii ya leo kwa sababu umeketi mkono wa kulia wa Mungu Baba, unatuombea bila kukoma usiku na mchana. Bwana unatuombea na sauti ambayo haijawahi sikika hapa duniani na juu mbinguni. Bwana asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kutuona. Thank you for seeing us, dear Lord. Thank you for locating us, dear Father. Were it not for you, dear Lord, we would have been consumed by the raging fire of the devil. But because you have located us, dear Lord, ni kwa sababu tu Bwana umetuona. Ni kwa sababu tu Bwana umetuona. Hallelujah, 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 hallelujah. In a minute, just let us reflect upon the goodness of God, that because he has located us this morning, ni kwa sababu tu Bwana ametuona asubuhi hii ya leo, ndipo tunapatikana hapa asubuhi ya leo. Tuko hapa kwa sababu Bwana ametumulika. Mpendwa, wiki mzima nataka kuhakikishia kwamba shetani amekujaribu katika mambo mengi. Ajenda ya shetani ni kwamba aweze kukumaliza. Kumbuka ya kwamba ule wakati ambapo ulipotangaza umehama katika ulimwengu wa giza na kuja katika ulimwengu wa mwangaza, siku hiyo ulikatisha uhusiano wako na mwovu shetani. Hivyo shetani hafurahii. Katika hali zote shetani anakuandama, lakini kwa sababu Bwana amekumulika, ndiposa asubuhi ya leo unaweza kuja mbele zake kwa muda mfupi, kama dakika moja, twende mbele za Bwana tuweze kutafakari wema wake, kwa sababu Bwana amekumulika. Katika hali hiyo Bwana amekumulika. Katika hiyo hali Bwana amekulinda. Let us be silent before the Lord. Just be silent. And now with a shout of victory, let us celebrate Jesus. Yes! Jesus. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mpe jirani yako high five. Msalamie jirani yako na Yesu ameniona. Yesu ameniona. Yesu ameniona. Yesu ameniona. Bwana ameniona. Yesu ameniona. Haleluya, haleluya. Karibuni asubuhi ya leo. Hapa ni DCI Lodwar. Sema hapa ni wapi? Hapa ni DCI. Sisi tumepewa mamlaka na Mungu. Kazi yetu ni kutafuta wale waliopotea katika dhambi na kuwakamata na kuwalete katika ulimwengu wa Mungu, ulimwengu wa milele. Ndiposa tunatafuta, tunawachunguza. Sio makosa wala sio ajali ya kwamba tunaitwa DCI, Criminal Investigation Lodwar, lakini sisi tunatafuta watenda dhambi, kuwakamata na kuwalete katika ulimwengu wa uzima. Tumpigie Bwana makofi tena. Asante kwa Yesu. That is the only mandate we have as Deliverance Church Lodwar. Deliverance Church International Lodwar is to investigate, tupate wale ambao wako kwa dhambi, kamate, tuwahamishe na kuwaleta katika ulimwengu wa uzima. Haleluya! Karibuni sana, mnaweza kuketi. Bwana awabariki. Kwa ishara ya mkono asubuhi hii ya leo niweze kujua kama unakuja kwetu kwa mara ya kwanza. Umetutembelea kwa mara ya kwanza, haujawahi kuwa pamoja nasi. Kwa ishara ya mkono tafadhali tuinue haleluya. Kuna mgeni pale, tafadhali wapendwa, tuweze kumkaribisha. Asante kwa sababu ya kututembelea siku hii ya leo. Bwana akubariki. Karibu tena na tena na tena. Tunakukaribisha, fanya mahali pale kiti hicho kuwa chako. Unakuja kwa mara ya pili, umetutembelea kwa mara ya pili. Ulikuja mara ya kwanza na umesema ya kwamba nitarudi tena. Mara ya pili umekuja, haleluya. Kuna ndugu pale, akaribishwe tena nyuma yako ndugu. There is a visitor behind you, just look behind you. Kuna mgeni, mkaribishe. Haleluya, haleluya. Bwana awabariki kila mmoja. Karibuni sana. Ni fursa hii naweza kuchukua kukaribisha watoto wetu ili tuweze kuwabariki wanapoenenda katika madarasa yao asubuhi hii ya leo. Tafadhali watoto njooni tuweze kuwaombea ili muende katika madarasa yenu. Karibuni kujeni. Kujeni. Ningelialika Pastor Rispa au kuje akabidhi watoto hawa mbele za Bwana wanapoenenda katika madarasa yao. Wacha tupigie watoto makofi tafadhali. Haleluya.
Watoto, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mnapoenda madarasani mwenyu, Mungu atawabariki, Mungu atawainua asubuhi ya leo. Wacheni tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi hii ya leo. Asante Mungu kwa wema na ukuu wako. Asante Mungu ni kwa sababu ya watoto wetu hawa ni vipawa kutoka kwa Mungu. Na Bwana Mungu tunawakabidhi mikononi mwako wanapoenda kwenye madarasa yao. Jehova Mungu utawalinda mahali pale. Mfalme wa ajabu, tunaombea walimu wao wanapowafunza Bwana watasikia mfalme. Bwana Mungu watanyenyekea miguuni pako, na hawa watoto Mungu watakuwa watu wakubwa, watakuwa watumishi wako wanapokuwa wakubwa. Asante kwa sababu ya vipawa ambayo iko ndani yao. Bwana tunakutukuza, tunakubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Bwana awabariki sana watoto mnapoenenda katika madarasa yenu. Ni fursa yangu wakati huu kuweza kukaribisha wakati wa neno, na anayenena pamoja nasi siku hii ya leo ni baba wetu, ni nabii wetu, ni pasta wetu, Ambaye anatuletea neno asubuhi hii ya leo. Muda mfupi ambao nimemjua mahali hapa, ninajua ya kwamba yeye ni mtumishi anayesikiliza kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo nina imani ya kwamba ana neno kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ningelipenda mnyanyuke kwa furaha, tupige vipigo nderemo tukimkaribisha nabii wetu asubuhi hii ya leo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Yes. Karibu.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Is it the best? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Habari ya asubuhi. Salimia jirani kwa niaba yangu, mwambie amekaribishwa kwa ibada ya kwanza. Kumala jirani robo. Mala jirani nache. Mala kumala robo. Hallelujah. Amen. Wow. Asante worship team. Oh my goodness. That was harmonious. That was melodious. That was fantastic. That was glorious. Let's give God praise for the worship team. That was powerful.
Amen.
Oh, come on, let's celebrate it.
Haleluya.
Woo. Hallelujah. The Lord is in the house this morning.
Bwana yuko ndani ya nyumba asubuhi hii.
The Lord is in the house this morning.
Bwana yuko ndani ya nyumba asubuhi hii.
Jehovah is in the house.
Yehova ako ndani ya nyumba.
The Holy Spirit is in the house.
Roho Mtakatifu ako ndani ya nyumba.
The Father is in the house.
Yuko nyumba.
The Son is in the house.
Mwana yuko ndani ya nyumba.
And the Holy Ghost is in the house.
Roho Mtakatifu ako ndani ya nyumba.
Can we celebrate the King of Kings?
Tusherekee Bwana Yesu.
Come on, celebrate.
Asante. Sherekea, sherekea.
Come on, celebrate.
Sherekea, sherekea.
Oh, hallelujah. You know, when the Lord is in the house, the best thing you can do
Akiwa katika kitu ambacho unafanya ni kukimbia.
is you run. You don't walk, you run.
Kutembea ni kukimbia.
When the Lord is in the house, you open your heart, you open your mouth.
Akiwa katika nyumba, unafungua moyo wako, fungua kinywa chako.
Hallelujah.
Amen.
The atmosphere is charged with heaven.
Mazingira yamebadilishwa, yananukia tu mbingu.
It is charged with heaven.
Yananukia tu mbingu.
And heaven is here this morning to speak to us.
Na mbingu kunena nasi.
Because September
Kwa sababu mwezi wa 9
is the month of praise.
ni mwezi wa sifa.
And because we declared praise, heaven has honored us by the presence of heaven.
Na kwa sababu tumetangaza sifa, mbingu imeheshimu kwa uwepo wa Mungu.
Oh, Father, we thank you.
Na Baba, tushukuru na kuabudu asubuhi hii.
We worship you this day. We give you glory.
Tunakupa utukufu, tunakupa ibada.
We give you worship. Oh, my goodness. Shida mlienda haraka. Rudi, rudi kwanza. Sikuambia nimemaliza. Niliwashukuru na mkaenda. All right. How is that microphone? Is it too loud? Hamujaiweka sana. Rudi tu kwa keyboard. Ndugu yangu. Just hallelujah. You know, we declared this month the month of praise.
Tangaza mwezi huu mwezi wa sifa.
It is not that we shall not praise other months, but we dedicate this month to praise and thanksgiving.
Hatusifu miezi mingine. Tumetenga mwezi huu kusifu kwa shukrani.
And the owner of the service was telling us,
Ibada hii anatuambia
when we climax September,
tunapofikia kilele cha mwezi huu,
the last Sunday of September,
pili ya mwisho ya mwezi wa Septemba,
we shall be here the whole evening.
tutakuwa hapa jioni yote.
You better prepare.
Afadhali tujiandae.
We shall go up to the night. Sunday, we'll do an evening service.
Na ibada ya jioni.
We'll do nothing.
Fanya jambo lingine itakuwa ni kumsifu tu Mungu.
We will just praise God. I know you'll be excited. Hiyo kanisa ni Pentecost ama ni Katolika? Mliambukizwa roho vile mnakaa karibu. Ah! Is this a Pentecostal church or Catholic? Oh, okay. Ni Pentecost ama ni ile ingine? Is it Pentecost?
Have some noise if it is Pentecost in the house. Yaani vile unajikasa, vile unajikasa na kuhurumia. Ninakuhurumia sababu ile kujikasa yako na kuhurumia. Wacha nisiseme. Wacha kujikasa, jiachilie, haribika. Somebody said haribika, haribika.
Amen.
Sababu Bwana amekuona. Ilikuwa inasemaje wimbo? Which key was that? Finya tu hiyo. Nataka kusikia na masikio. Ameniona. Ameniona. Ameni. Sema ameniona.
Ameniona, ameniona, ameniona.
Wapi tena? Hiyo voice ilikuwa melodious. Melody imeenda wapi tena? Okay, pandisha, pandisha kidogo. By two, by two. Ameniona. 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 Sema ameniona.
Ameniona, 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 ameniona.
Unajua ukiambia Bwana ameniona kwa hali zangu, kwa jangwa yangu, kwa uzito wangu, kwa matatizo yangu na ndugu zangu, ameniona. Sasa ameniondoa, inamaanisha si kukuona tu, amekuona. Na vile Daudi anasema amebadilisha jangwa yangu. Oh my goodness. Hallelujah.
Amen.
You know, Zaburi 84 inasema wanaopita kwenye jangwa wakiendelea kushukuru Mungu, sema ameniona, ameniona. Anabadilisha hiyo jangwa inakuwa bahari. Sema bahari. Hey! Wakipita kwenye jangwa inakuwa mto. Mto wa amani, mto wa uzima, mto wa kibali, mto wa urejesho. Kama haulali unalala.
Yes.
Ameniona, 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 ameniona. Kwa shida zangu ameniona, ameniona, ameniona. Katika jangwa langu ameniona, ameniona, ameni. Sema ameniona.
Ameniona, ameniona, ameniona,
Ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, You, Lord. We give you praise and glory because you are in the house. And we surrender to you, Lord. We give you our everything. We remove our crowns, Lord, and we bow before you this day because you are God Almighty. And this day is our day, Lord. Holy Spirit, we bless you. Receive glory in Jesus' name. In Jesus' name.